Kama kawaida, Teacher Majani, Tanzania halisi mwenye ndevu. Mimi najua kwa kuwa wewe Mtanzania mahali popote ulipo. Mimi bwana ninapenda kukushukuru sana kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unanifuatilia. Lakini leo nimeona niseme haya. Hebu tuangalie sasa hivi tunaelekea kwenye masuala ya uchaguzi wa viongozi wetu. Hebu tusipendelee sana kulalamika, tusipendelee sana kupigana makelele kwamba huyu anafaa, huyu anafanyaje. Cha msingi, kila binadamu ameumbwa na nguvu fulani ya uungu. Tamka kwa maneno yako, tamka kwa sauti yako, na uwe na nia na dhamira ya ukweli kuliombea taifa letu liwe na amani, ili tupate viongozi ambayo wana hofu ya Mungu na wanaopenda ukweli, wanaopenda haki. Maana bila haki tutaendelea kuumizana. Mimi kama Teacher Majani nimeona niseme hili kwa sababu ubaya wa vitu vyote ni watu wananyimwa haki zao. Kwa hiyo muombe Mungu, na huwezi ukasema ushindane na mamlaka. Mwanadamu ukishindana na mamlaka, mfano dola, unajiharibia ile nguvu Mungu aliyeiweka. Mungu anataka uweze kumwamini yeye na kumuomba. Zile dola hazitakuwa na nguvu. Ndio maana serikali haina dini, ila watu wana dini. Tunapofanya maombi ya kila mmoja ana madhabahu yake peke yake, tutayashinda, tutavuka salama, tutampata kiongozi aliye bora. Kuna watu ambayo hawajui ninachokisema, lakini ninaongea hivi kama Teacher Majani kwamba kila binadamu, hata wewe kama uendi kanisani, uendi msikitini, uendi mahali popote, una nguvu, you have a natural power ambayo Mungu amekutoa tumboni. Maana wewe ulianza kuumbwa pale, ulianzia kwenye kitovu cha mamako. Ulivyoanzia pale, Mungu aliweka nguvu. Kwa hiyo ninataka nikwambie kitu kimoja. Omba kwa maombi yako, hata kama wewe ni mlevi, wewe ni mvuta bangi, wewe ni nani, wewe ni mtu yeyote, mimi sijali. Wewe omba tu. Mwambie Mungu, ninataka amani. Mungu, ninataka kiongozi bora. Mungu, ninataka ushindi. Bora utayaweza. Wewe omba kwa dini yako, wewe omba. Tukianza kusema sijui wewe sijui nini nini, tutabaguana hapo, tutasema kwamba mimi ni Muislamu, mimi ni Mkristo. Hapana.